Sana. Kwa majina ni Pastor Irene Maria, nimeokoka na mpenda Yesu. Wiki jana nimekuwa na crusade nyingi sana Kongowea, tumekuwa na crusade Kongowea pale kwa ndizi, kwa tomato, kwa viazi. Tumekuwa na crusade Bamburi mara kadhaa. So Mungu wetu ametenda miujiza na Mungu wetu ameonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kazi Mungu anapenda, wapendwa. Mungu anapenda wakati unajibidisha kufanya kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama we ni mama, tuseme umeacha mtoto wako nyumbani ama watoto wako pasta, ukakuta katika wale watoto kuna yule ameshota maji, akaosha vyombo, akafagia nyumba. Sasa ukiangalia nyumba imefagiliwa, nani alifagia nyumba ama aliosha? Ni mimi. Nani aliosha vyombo? Ni mimi. Nani alifanya hiki? Ni mimi. Unasikia tu ni mtoto mmoja amefanya hiyo kazi yote, unafurahia ama ufurahii ukiwa mzazi? Na kesho pia ukija unasikia tu yule mtoto tena amefanya kazi nyingi sana pale nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ufurahie na ufurahie kabisa. Hata Mungu wetu unapofanya bidii kufanya kazi ya Mungu, Mungu wetu huwa anafurahi sana wakati unafanya bidii kufanya kazi ambazo anafurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wiki ijao pia lazima tukuwe na crusade Kongowea Bamburi, na Mungu atatenda kazi. Mungu akikutuma hajakutuma kanisani peke yake. Wale mwanzo wamefika kanisani ni wale wanapenda Mungu, wako na kuluu ya Mungu. Kuna wengine hata hawajui kama Mungu yuko. Kuna wengine hawajui hata kama walitoka wapi. Wanafikiri mimi ni mtoto wa baba na mama, hawajui kama wako na baba mwingine wa mbinguni, hawajui. Baba yetu uliye mbinguni, kuna wa duniani na kuna mwenye ako mbinguni. So kuna mtu hajafundishwa uko na baba wa mbinguni, anajua wa duniani peke yake. Na ndio maanake lazima injili ya Mungu ihubiriwe katika nchi nne yote ya Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Unapofanya bidii kuhubiri neno la Mungu, mpendwa, mwana Easter Church, hata mahali uko kazini unafanya bidii ya kuhubiri neno la Mungu, Mungu anakufanikisha. Kwa majina ni Pastor Irene Maria, nimeokoka na mpenda Mungu. Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mpako wa mafuta wa Mungu, Askofu Bishop James Maina. Bwana Yesu apewe sifa. Baba wetu amekuwa tunampenda sana na amekuwa wa baraka katika hii ministry na amekuwa wa baraka sana hata kwangu personal, amekuwa wa baraka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu sana. Kuna mambo mengi tumefundishwa kama watoto, tumefundishwa kutii wazazi wetu, tukafundishwa kutii walimu, tukafundishwa huyu ni dadako, huyu ni ndugu yako, huyu ni kazini yako. Hata mara nyingine unaweza sikia mama akisema lazima tukuwe na family gathering ili watoto wajuane. Tumefundishwa mambo mengi sana. Tukikuwa wasichana kama vile mimi niko, unafundishwa, unaambiwa ukiolewa usifikirie eti utaishi kubembelezwa kama ile siku ya kwanza. My baby uko wapi? My honey uko wapi? Hiyo sasa ni mambo ya kwanza. Kumbuka mtazaa watoto, na hapo sasa hiyo mambo itaenda ikiishaisha, my honey, my darling. Sasa unaambiwa usione kama Bwana amekuchukia, atakuwa na mambo mengi, anataka pampers, anataka rent ya nyumba. Si kama ile siku alikuwa kijana anakuangalia tu chips yako na kuku. Sasa mmeenda kwa nyumba ambayo inataka kulipwa, mambo zimekuwa nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tukafundishwa pia Ukienda ukichinja kuku, hakikisha kuna nyama ambayo umeweka ya mzee, mpatie kifua mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ile ya mbuzi ndio sijafundishwa. Kama mzee anastahili akule kichwa, nafikiri ni kichwa na miguu ama mzee anastahili akule nini? Sijafundishwa ya mbuzi. Nitaenda kuuliza mamangu, alinifundisha ya kuku, miguu ya kuku, eti akuletee jogoo nipikie, alafu baadaye umpatie tule tumiguu twa kukanyanga chini. Mpatiange kifua, unakata kifua mara mbili, unampa hii na hii. Hiyo ingine kata kidogo kidogo, patie kila mtoto piece. Lakini sasa kuna mambo ingine hatujafundishwa. Hiyo yote tumefundishwa, lakini mambo ya mbingu hatujafundishwa. Hatujafundishwa mambo ya mbinguni. Tumeishi kufundishwa mambo yote ya mbingu bado. Bwana Yesu apewe sifa. Hatujafundishwa mambo ya mbinguni, na nashukuru Mungu sana kwa sababu leo hata kama hamjafundishwa, leo nitawafundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mambo ya mbingu ni baadhi ya kuna vile Yesu Kristo alituambia, ndio sehemu ya mambo ya mbingu. Akatuambia iweni kama wasafiri. Iweni kama nini? Iweni kama wasafiri. Hiyo ni mambo ya mbingu. Ya duniani umefundishwa, na ya mbinguni unaambiwa iweni kama wasafiri. Topic yetu ya leo inasema how faithful God is, na subtopic tunaongea mambo ya ufalme wa mbingu. Topic yetu how God is, a monthly topic, how faithful God is, subtopic ufalme wa Mungu. Leo tunawafundisha kuhusu ufalme wa Mungu. Kama vile unaweza kufundishwa ukiingia kwa ndoa ni hivi na hivi, waheshimu mtoto, baba na mama. Kuna vitu nyingi tunafundishwa, na sasa na mimi nawafundisha mambo ya mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa iweni kama wasafiri, tukue kama wasafiri, tusikue kama watu wa kawaida. David. Bwana Yesu apewe sifa. Justa, iweni kama wasafiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Velima, iweni kama wasafiri, kuwa kama msafiri. Kuna kitu ambayo Yesu Kristo ameongea, lakini watu wamesahau kabisa. Watu wamefundishwa kufanya kazi, biashara. Kwa biashara huambii kitu. Mam, mam, karibu mam, karibu mam, karibu mama, karibu mama viazi, karibu mama ndoma, lakini mambo ya mbingu hawako. Mungu anasema iweni kama wasafiri, kuweni kama wanaosafiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Iweni kama wasafiri. Tusomee kitabu ya Luka 6:36. Luka 6:36. Luka 6:36 na ukaribia maji.
Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Endelea.
37. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema iweni kama wasafiri, mkuwe kama wasafiri, msikuwe kama watu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako kuwa kama msafiri. Ambia mwingine kuwa kama msafiri. Ambia mwingine kuwa kama msafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tukue kama wasafiri. Lazima tukue kama wasafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tukue kama wasafiri. Ni vyema tukue kama wasafiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Iweni kama wasafiri. Ni vizuri mkuwe kama wasafiri. Ni vizuri kila wakati tujifundishe kukua kama wasafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako kuwa kama msafiri. Kwa nini ukuwe kama msafiri? Usione kama hii dunia ni yako. Usione kama hapa utaishi milele na milele. So kuwa kama msafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Iweni kama msafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo alifanikiwa katika hii ministry kwa sababu alitumwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alitumwa na akaambiwa ikifika wakati fulani pia utaondoka, utauliwa, utapigwa, utatemewa mate, utakufa na baada ya siku 3 utafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo kitu Mungu wetu akaweka maanani, na pia alikuwa anaambia wanafunzi wake, nitakufa na baada ya siku 3 nitafufuka, na nikifufuka nitaenda kuwaandalia makao. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli aliingia duniani, akapigwa, akateswa, na baada ya siku 3 akaondoka. Tusomee kitabu ya John 14. John 14 inasema Yesu alienda kutuandalia makao. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri tukue kama wasafiri tukijua kuna mahali ingine tutaenda na kuna makao Mungu anatuandalia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna makao tumeandaliwa. John 14 number 2.
John 14 verse 2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Nimesema ukaribie sababu ya sauti.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Tusomee tena.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuangalia mahali.
Nyumbani Yesu Kristo akaondoka hapa akasema nimeenda, lakini mahali nimeenda si eti nimeenda bure. Nimeenda kuwaandalia makao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Sasa nitawauliza swali. Ufalme wa Mungu ni nini? Maana yeye alienda mbinguni kwa Mungu, akaondoka duniani akaenda kwa Mungu. Na hapo ndio tukasema ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni. Unajua mahali tumeandaliwa makao pasta, si hapa duniani. Tumeambiwa tukue kama wasafiri. Maana mahali tunaandaliwa makao si hapa. Tunasafiri tunaenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Amen Gatwiri. Si wengi wamesafiri. Tumewaimbia nyimbo wakaenda. Sasa tunasafiri kutoka duniani tukienda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio akasema nimeenda kuwaandalia makao. Na kama hakuna makao ningewaelezea hakuna makao. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema mkishinda vita za dunia mtarithi ufalme wa mbinguni. Sasa ufalme wa Mungu ni nini? Nani anajua maana ya ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu ni nini, Pastor? Ufalme wa Mungu tunaweza sema pia ufalme wa mbinguni tunaweza sema pia ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ufalme wa mbinguni ufalme wa Mungu tunaweza uita ufalme wa mbinguni. Ni ufalme wa Mungu, na sasa kwa sababu unafanya kazi mbinguni tunasema ni ufalme wa Mungu katika hiyo nchi ya mbinguni. So ni ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni. Ile kazi yote inafanyika pale mbinguni ndio inaitwa ufalme wa Mungu. Amen. Amen. Sasa Yesu Kristo alikuwa anahubiri akiambia watu tubuni dhambi na msikilize Injili kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Kazi ya Mungu kufanyika imefika. Somee kitabu ya Mark 1:14. Usikie Injili ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo hapa duniani.
Marko 1 verse 14.
Marko 1:14 tusome.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu Umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuamini Injili.
Somee tena.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Yes. Akasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni muamini Injili. Huyo ni Yesu Kristo alikuwa anahubiri akiambia watu wakati Yohana alikuwa gerezani. Yesu Kristo alizunguka kila mahali akiambia watu tubuni na kuamini Injili kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati Yesu Kristo alikuwa katika hiyo mambo yote ya kuamini, ya kuhubiri Injili, kijana mmoja akapendezwa na Injili ya Yesu. Akamwambia, na huu ufalme unatuhubiringi kila wakati, na huu ufalme unatuhubiria kila wakati, ukituambia ufalme wa Mungu umefika, na mimi naweza kurithi ufalme wa Mungu namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamwambia, unajua sheria 10? Akamwambia najua sheria 10. Akamuuliza tena, akamwambia, kama unajua hiyo na unatii hizo, sasa we uza mali yako yote urithi ufalme wa Mungu. Wacha niwaambie wapendwa, kama hatutauza mali yetu yote, ufalme wa Mungu hatutaupata. Yesu Kristo ndiye anajua gharama ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu Kristo alitoka mbinguni anajua ufalme wa Mungu haupatikani bure beti. Ufalme wa Mungu unapatikana na gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye akamwambia, uza mali yako yote ugawie maskini ndio urithi ufalme wa Mungu. So unaweza kuwa umetii sheria 10, unaweza kuwa haui, unaweza kuwa hauibi, unaweza kuwa ushuhudii watu uongo, lakini mali yako unakulanga wewe peke yako. Mali yako haujawahi patia hata yatima. Mali yako ni yako. Na sasa wacha nikuambie, hautarithi ufalme wa Mungu. Nataka niwafundishe ndio mjue. Hata vile Yesu Kristo alisema, pendeni adui zenu, kama hamtawapenda hamtarithi ufalme wa Mungu. Hakuna kitu ambacho Yesu aliongea unique.
Hakitatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote kile Yesu Kristo aliongea lazima kitatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia kama umetii sheria 10, sasa kile kimebakia ni moja, imebakia kitu moja, na kile kimebakia, uza mali yako yote ndio upate
Kurithi ufalme wa Mungu. Uza mali yako yote ndio upate kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa tayari David. Kile utapokea kama utakula na maskini na yatima, unajua ufalme wa Mungu hauko. Tusomee kitabu ingine tusikie mambo ya ufalme wa mbingu. Kitabu ya Matthew. Nataka niwafundishe vizuri. Kwa nini Yesu Kristo alisema uza mali yako yote ugawie maskini ndio urithi ufalme wa Mungu? Kitabu ya Matthew 24:39. Namba Matthew 13:44. Somea kitabu ya Matthew 13:44.
Matthew 13 verse 44. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyosirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha. Na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Amen.
Somea tena.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyosirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile.
Kwa nini tumesema bila kuuza mali yetu yote hatutarithi ufalme wa Mungu? Yesu Kristo alimwambia kama unataka kupata huu ufalme wangu wa mbingu, ni lazima uuze mali yako yote, ugawie maskini, uchukue mzigo wangu uubebe, unifuate. Na mimi nikichunguza mambo hii kama ni kweli, nikaona ufalme wa Mungu Hatutaupata bila kugharimika. Ufalme wa Mungu Gatwiri hatutaupata bila kugharamika. Ufanye nini ama nini, ufalme wa Mungu hatutaupata. Na kama unataka kujua ni kweli, kuna mahali Yesu Kristo aliongea kwa mifano, akaambia wanafunzi wake, na nitawaambia na mifano hii. Akasema ufalme wa Mungu umefanana na hii na hii na hii na hii. Kufika namba 44 nikaelewa hiyo mfano. Inasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyosirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa faragha yake akaenda akauza alivyo navyo, akalinunua shamba lile. Yaani ufalme wa Mungu umefanana na shamba nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Mbeti kuna mashamba ya kule ushago, kuna mashamba ya hapa town. Wewe fananisha mashamba ya ushago na ya town, hauwezi weka kwa level moja. Bwana Yesu apewe sifa. So Biblia inasema ufalme wa mbingu umefanana na shamba nzuri iliyo na hazina ndani yake. Na mwenye shamba alipoona hiyo hazina, akaenda akauza mali yake yote, akaja akanunua shamba ile. Basi hujaiona mtu amepata kiwanja mahali? Unapata kiwanja, unaona hii kiwanja ni mzuri na una milioni 15. So inabidi uuze kiwanja yako ya milioni 7 na ingine ya 7, uunganishe ununue ile kiwanja ya milioni 15. Kwa nini? Kwa sababu yenye ya milioni 15 iko na hazina ndani yake, iko na dhamana ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ufalme wa Mungu ni kitu ambayo iko na dhamana ndani yake, ambapo unaweza uza vitu zako zote zenye uko nazo ununue ufalme wa mbingu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama utatumia mali yako yote kununua ufalme wa mbingu, huo ufalme wa mbingu hautaupata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema nini wapendwa? Nitawasomea tena. Inasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyosirika katika shamba. Ufalme wa Mungu umefanana na shamba nzuri ulioiona, shamba ambayo iko na mafuta ndani, mafuta ya petroli, si imepanda sana. Ukipimiwa tu hii shamba iko na petroli ndani, si utauza mashamba yako yote ununue kiwanja pasa? Maana unajua ikichimbwa utaanza kuuzia watu petroli na itarudisha, si ndio? So ufalme wa mbingu umefanana na kiwanja ambayo iko na mafuta ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoona hiyo kiwanja, unauza zile zingine zako zote, unanunua hiyo kiwanja iko na petroli. Kwa nini sasa Mungu hakuongea ukweli? Na aliambia kijana, kama unataka kurithi ufalme wa mbingu, basi uza mali yako yote ununue ufalme wangu. Utanunua ufalme wa Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya kusaidia ministry. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utanunua ufalme wa Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya kusaidia watu walio na mahitaji.
Amen.
Utanunua ufalme wa Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya kununua vani ya kanisa.
Amen.
Kitu yoyote inasapoti kazi ya Mungu. Kazi yoyote inasapoti mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, pastor.
Amen.
Hapo ndio unanunua ufalme wa Mungu.
Amen.
Hakuna siku utaenda ulipie ufalme wa mbingu, si kama ticket. Lakini unapotumia vitu zako kupeleka injili mahali, unatumia pesa yako unapeleka injili 200,000. Hapo sasa ni kama umeuza mali yako ukaenda kuweka katika ufalme wa Mungu, ama kununua shamba iliyo na dhamana. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tu mnielewe kanisa. Kama utauza mali yako yote uinvest kwa Mungu, ufalme wa Mungu hakuna. Na nitawapatia mifano nyingi hapa mtasikia.
Amen.
Maana nimewaambia tumefundishwa mambo mengi, lakini ya mbingu hatujafundishwa. Na tukipa leo hii, mwenye atakuwa na shida ni mimi pastor. Nitawekwa jiwe la kushagia kwa shingo. Uliambia watu wangu kuna amani mahali hakulikuwa hakuna amani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Matthew 13:14. Tena ufalme wa mbinguni. Sasa Mungu alikuwa anatuonyesha gharama ya mbingu.
ama vile mbingu ilivyo. Naweza kuuliza Magi na secondary, mtu akienda inakuanga namna gani? Utaniambia kitu ya kwanza inakuanga na ndabo wote, eh?
Ndeka.
Ndabo ndeka. Secondary ukienda huko Lee Smith utakuta double deckers. Na ukienda huko na harusi inakuanga namna gani? Na kuambia Eunice utapakwa huku, kuna tuvitu utapakwa huku, kuna vile utafanywa nywele, mafuta inafanya nywele inakuwa kama kuni, inalala kabisa. Yaani kuna vile utafanywa ndo harusi ikuwe harusi. Utachorochoro huku, ile miko sijui miko utafanywa. Yaani ukiulizwa kitu lazima ueleze. Naye Mungu akaulizwa, Yesu Kristo alikuwa anahubiri habari ya mbingu. Kijana akamuuliza, nitafanya nini nirithi ufalme wa Mungu? Nashukuru sana wewe kijana. Akamwambia, umetii sheria zangu 10. Unajua Mungu wetu ni mwaminifu, pastor. Ametuambia kile tutafanya turithi ufalme na kile hatukifanya hatutarithi. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema ufalme wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Akasema ukitii sheria 10 utarithi ufalme wa Mungu. Kijana akasema mimi nimetii sheria 10. Akamwambia basi umebakisha moja. Ni gani umebakisha? Uza mali yako yote, uende usaidie maskini, ugawie maskini, uchukue mzigo wangu unifuate. Bwana Yesu apewe sifa. Amen kanisa. Akarudi katika Mathayo 13 na Luka 13, akaelezea tena ufalme wa Mungu zaidi. Akasema ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyosirika katika shamba. Ufalme wangu ni kama vile hazina iliyosirika katika shamba, ambayo mtu aliyoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Sasa lazima uuze vyote. Umesikia tena kuuza vyote, pastor? Umesikia mambo ya kuuza tena vyote? Ni kama shamba ulioiona iko na hazina, ukaenda ukauza kila kitu uko nacho, kutoka kondoo, kutoka kuku, kutoka hata hiyo kitanda umelalia, ukauza ndio uende ukanunue hazina iliyosiriwa katika shamba. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee mara ya mwisho, pastor.
Mathayo 14, 13 verse 44.
13.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Amen.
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 Amen. Tuende mahali ingine, Matthew 6:19. Tusomee kitabu ya Matthew 6:19.
Matthew 6 verse 19. Usijiwekee hazina duniani, nondo na kukutu viharibuo, na wezi huvunja na kuiba.
Nataka nimueleze mambo ya mbingu. Usijiwekee hazina mbinguni. Matthew 6 mstari wa 19 inasema usiweke hazina mbinguni duniani, kumaanisha lazima uuze vitu zako zote. Hakuna vile maandiko imeongea, vile maandiko imeongea lazima ufanye hivyo. Maandiko imeongea nini? Maandiko imetuambia nini? Ha? Maandiko imetuambia nini, Smith? Ha?
Usijiwekee hazina duniani. Usijiwekee hazina duniani, ila ujiwekee hazina kwa Mungu.
Biblia inasema usijiwekee hazina duniani. Sasa kuna vitu zingine hautaepuka mpendwa, wacha nikwambie. Kuna vitu zingine hautaepuka, na kuna siri imefichika ambayo watu hawajui. Kuna siri imefichika ambayo watu hawajui. Hizi mali tuko nazo, hata kama utauza upeane, utakufa utaziacha. Amen, Njusa, unaweza kosa kupeana, lakini utakufa uiache. Umepeana ama hujapeana?
Nimepeana.
Umepeana ama hujapeana? Utakufa na uiache. So tujifundishe kuweka hazina yetu mbinguni, maana Biblia imesema tusijiwekee hazina hapa ndio tupate ufalme wa Mungu. Tumesema nini Magi? Tusijiwekee hazina hapa ili tupate kurithi ufalme wa Mungu. Msijiwekee Matthew 16 and Matthew 6 mstari wa 19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi, kwa kuwa hazina yako ilipo. Hiyo mali yako uliambiwa uza upatie maskini, ni hazina uliweka. Bwana Yesu apewe sifa. Umeelewa nini Pastor David? Hiyo mali yako yote uliambiwa uza upatie maskini, ulikuwa unajiwekea hazina, ambapo wakati roho yako italala itakuwa na kitanda pale mbinguni. Utaenda sasa kutawala mali zako. Zile mali ulipeana hapa duniani itakuwa ndio kitanda chako, itakuwa ndio amani yako huko mbinguni. Unaweza kukosa amani hapa duniani, lakini ile hazina uliweka mbinguni ndio itakuja kukupatia amani huko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema nini namba 19? Matthew 16 6 mstari wa 19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi, kwa kuwa hazina yako ilipo, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Mahali uliweka hazina yako, hapo ndipo moyo wako utakuwa. Mahali ulijiwekea hazina yako, hapo ndipo na mali yako itakuwa. Wacha niwaambie wapendwa, kama mtaweza kuuza mali zenu na mjiwekee hazina.